Wakenya, kaeni chini. Larry Kang'ethe kwa sinema. Wakenya, kaeni chini. Mimi sikulangi mutura kama nimesota, sababu mutura ina moshene. Mutura ni ambao, lakini harufu ya nyama kilo 3. Kuna hii siku moja nimetoka asubuhi nyumbani, ni ile unasikianga mwezi iko kona. Saa hiyo zile vitu zinacheza pale home ni masukuma, makabeji, kanyama hakapatikani bwana. Sasa nimetoka nyumbani asubuhi, nimeenda nimepiga raundi zangu tao. Ile deal nilikuwa naenda kuchapa haikuingiliana. Nikitoka nyumbani asubuhi nilikuwa nimevaa koti. Sasa juu kulikuwa na kabaridi. Sasa kufika tao nikanunua ka plastic bag ka black, nikaweka koti yangu pale ndani. Vile nilishuka stage nilikuwa nimebakisha 20 bob peke yake. Na sasa hiyo nimebeba kale ka plastiki kangu, ka plastic bag na koti yangu pale ndani. Akili ikanidanganya ile mbao ni kule mutura. Wewe, hiyo ndiyo makosa nilifanya kubwa. Kumbe mutura ina moshene. Mutura ya mbao, harufu ya nyama kilo 3. Kitu ya kwanza kufika pale kwa gate ilikuwa ni hii majioni jioni, kitu kama 6 6. Kufika pale kwa gate, mtu wa kwanza kunikaribisha ni mbwa. Inanirukia rukia, inanirukia rukia kwa sababu nanuka nyama kilo 3. Wazee, nilikuwa nimejam vile deal yangu haikuingiliana, niliitandika kofi pia na nikasonganga. Kufika tu karibu kwa mlango, kinyaucha neiba kinakuja nacho kuguruma guruma hapo, kulia miau, nacho hikyo nilikitandika teke, nikakisikia kwa majirani na huko kwa mabati, nikasikia wuwi, nikasema ni nyinyi mko huko, acha mimi niendange. Nikafika kwangu kwa mlango, msichana akanifungulia mlango, akaniambia sasa dadi, akakimbilia ile kakaratasi. Saa hiyo si unajua nanuka nyama kilo 3. Akaniambia dadi, unanuka nyama. Nikamwambia it's not me. Akachukua ile ka plastic, kuangalia ndani hakuna kitu, ni makoti. Nikaketi chini. Kuketi chini, ule msichana hatulii bana. Aniambia dadi, unanuka nyama. Namwambia sio mimi. Ananiambia ni wewe. Ai, hatulii. Hiyo juu kasichana kananirukarukia. Kakuja kaniambia dadi, wacha nikunuse wewe, unanuka nyama. Kananinusa bwana, hata kwa mdomo. Kaniambia dadi, wewe unanuka nyama kabisa, hiyo nyama iko wapi? Kamwambia kweli nanuka nyama, lakini si nyama, ni mutura nimekula. Kaniuliza kwa nini hukutuletea mutura? Ai, hiyo swali si ni ngumu. Nikasema next time nitawaletea. Sasa hiyo kumbe kameenda kuniseti kwa the owner of me. Kaenda kamwambia dadi ananuka nyama. Sasa hiyo nikijua niliacha masuku manyumbani. Mimi nilifanya kuchekelewa tu. Na kweli hiyo nyumba ilikuwa inanuka nyama nyumba yote, nyumba yote. Mutura, usiwahi kula mutura kama mwezi iko kona. Itakuchomea. Mutura ina muhahe, ina moshene. Mutura ni ya mbao, lakini harufu ya nyama kilo 3. Kameenda kuniseti bwana kwa my wife, kanamwambia dadi ananuka nyama na hajakuja na nyama, hebu muulize iko wapi. Wewe usiwahi kula mutura kama umesota. Kama huna pesa ya kununua karobo upeleke nyumbani, usiwahi kula mutura, itakuchomea. Mutura ni ya mbao, lakini ile harufu utaenda nayo nyumbani ni ya nyama kilo 3, na saa hiyo huna kitu. Mutura haina adabu. Usiwahi kujaribu kula mutura kama huna nyama. Kutoka hiyo siku Mimi nikijua nakula mutura, afadhali niwe na pesa ya karobo, ndio ukifika pale kwa mlango una kitu ya kupatiana. Sasa fika pale nyumbani na hizo maarufu za nyama kilo 3 na uliacha masuku maasubuhi, utapigwa jicho ingine. Utakaa mtu mchoyo bwana. Watu wanaweza fikiria umekula nyama kilo 3 peke yako na uliacha sukuma. Wewe, don't do that.